Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: wanawake wa Kimasai nchini Kenya wageukia utengenezaji wa bidhaa kwa kutumia mmea wa shubiri na kujipatia kipato baada ya mabadiliko ya tabia nchi kuathiri mazoea ya kuuza bidhaa zitokanazo na maziwa. Umoja wa Mataifa wawajengea uwezo.
So through FAO tumekuja kupata haki. Juu hiyo sabuni nikiuza ni mimi tu ninajua ni nini nimeuza. Sasa hii naweza pata pesa ya kununua nguo kama hii.
Leo katika kujifunza Kiswahili tutasikia maana ya methali chiriku hana hisani. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 22 ya mwezi Agosti mwaka 2024, siku ya kimataifa ya kuwakumbuka waathiriwa wa vitendo vya ghasia kwa misingi ya dini na imani. Nami ni Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani, kukuletea mada kwa kina ambayo leo inamulika wanawake wa Kimasai na biashara ya bidhaa zitokanazo na shubiri nchini Kenya. Lakini kwanza ni muhtasari wa habari ukiwasilishwa na Bosco Cosmas.
Asante Arnold. Naanzia Gaza. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likikutana kujadili hali ya Mashariki ya Kati, hususan hoja ya Palestina, na mleta Yahya Eles, mkimbizi wa Kipalestina huko Gaza aliyefurushwa mara 14 tangu vita ianze mwezi Oktoba mwaka jana. Anasema,
يا راجل النزوح اقسم بالله
unapokimbia ni sawa na roho kuondoka kwenye mwili. Hubebi begi peke yake. Tuna watoto, wanawake, virago na vyakula. Tukimbilie wapi? Kwa nini wasitutupe tu baharini au watuue kwa kombora la nyuklia ili tuondokane na maisha haya? Tumechoka magumu haya maisha.
أحمر بكفي يا زلمة.
Na sasa naelekea Samoa, visiwa vilivyoko huko bahari ya Pasifiki, ambako katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres yuko ziarani na leo amezungumza na waandishi wa habari na kusema ongezeko la kina cha bahari linalokumba Samoa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi lisipochukuliwa hatua, basi tatizo hilo halitasalia Samoa pekee,
It will be happening more and more
bali itatokea mara kwa mara katika maeneo yote ya pwani kuanzia New York hadi Shanghai na kutoka Lagos hadi Bangkok.
to Bangkok.
Na hatimaye leo ni siku ya kimataifa ya kukumbuka watu walioathiriwa au kunusurika na vitendo vya ukatili kwa misingi ya dini na imani, ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa ujumbe. Anataka kila mtu ajitahidi kuweka mazingira duniani ambamo kwayo kila mtu bila kujali dini au imani yake anaweza kuishi maisha huru bila ya hofu, unyanyapaa au kuteswa. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Arnold.
Asante sana Bosco Cosmas kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili. Dr. Josephat Gitonga atafafanua maana ya methali chiriku hana hisani. Usibanduke tafadhali.
Toka New York, sauti ya from the United Nations.
2022年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Migrantes must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea kuleta machungu kwa jamii hadi kufikia baadhi ya jamii kugeukia mbinu tofauti za kujipatia kipato. Mfano, jamii ya Wamasai kugeukia utengenezaji wa bidhaa kutokana na shubiri badala ya kujikita na ufugaji waliozoea. Hali hiyo imebisha hodi kaunti ya Laikipia nchini Kenya, na shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO limeona ni fursa ya kuwapatia stadi halisi ili waboreshe maisha yao. Shuhuda wetu wa jambo hilo ni Thelma Mwadzaya kutoka Kenya. Kwako Thelma.
Eneo la Laikipia Kaskazini lina utajiri mkubwa wa mmea wa shubiri, ukitamkwa pia kama shubili na aloe vera kwa Kiingereza. Mshubiri humea kwa wingi hapa na wakaazi wamezoea kuutumia kama dawa za wanyama na binadamu. Mmea wa shubiri huhifadhi maji kwenye majani yake manene na hauhitaji mvua nyingi kushamiri. Josephine Kaso ni mwanachama wa kikundi cha wanawake cha Nabulu Mukuri kinachohusika na shughuli za kupanda mimea ya shubiri na kutengeza bidhaa za ngozi. Anasema ni malighafi iliyoko kwa wingi vijijini Laikipia.
Aloe vera ni kitu sigharamiki kama mama kutafuta, ni kitu ambaye inapatikana na bila kutumia pesa yote ama bila kuchoka. Na pia tunatumia asali kwa maana kila mama ako na mzinga nyumbani, hata kando na wale wako na mizinga ya modern beehives, tuko na zile the local beehives ambaye tunatoa kutumia makangwe na vitu zingine za kienyeji juu kuna miti mingi ya kienyeji ambayo Wamasai walitumia kama kutengeneza mizinga.
Kwenye kituo hiki wanawake wanachama wa kikundi cha Nabulu Mukuri wa Kimasai hushikwa mkono kwa kupata mafunzo ya biashara ya kuongeza thamani na miche ya hali ya juu ya shubiri wanayotoa kwenye kituo cha Laikipia Permaculture Center. Mmea wa shubiri una uwezo wa kusafisha hewa na kuondoa sumu kwenye mazingira. Shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO lilizindua mradi huu wa kutengeza bidhaa za mmea wa shubiri katikati ya mwaka huu. Caroline Lebo ni mwenyekiti wa kikundi cha wanawake cha Nabulu Mukuri na anausifia mradi ulivyobadilishia maisha.
FAO wameleta tofauti kubwa kwa sababu tumefundishwa mambo mingi ya kujiendeleza kimaisha. Tumejifundisha jinsi ya kuongoza vikundi na pia tumefundishwa kuanzisha biashara zingine ambavyo si ya sabuni. Tunaweza hata anzisha asali ama jam.
Jani la shubiri ni la rangi ya kijani na limechongoka likifanana kidogo na mkonge. Sehemu ya malham ina ute na virutubishi vilivyo na uwezo wa kulainisha ngozi. Ili kutengeza sabuni, wanawake hawa hutumia kemikali maalum, maji ya mvua, ute wa shubiri na mafuta ya nazi. Josephine Kasoa anaeleza kuwa ili kupata sabuni nzuri upo umuhimu wa kutumia chombo cha kufanyiza umbo.
Tunapotengeneza sabuni yetu, nimekoroga, tunaweka kwa molds. Tunaita molds. Molds ni kitu ambaye inaleta shape ile ya sabuni ambayo mteja wangu angependa kuleta. Kuna mwingine anasema anataka tunachoranga hata hiyo bee juu ya hiyo sabuni. Mwingine anataka yenye imechorwa love, mwingine anataka flower. So the molds, kuna molds zina differ. Kuna hiyo ya bee, kuna ya flower, kuna ya love. Yani whichever design ile ama wewe mwenyewe roho yako inakufurahisha. Mwingine anasema anataka kuona hiyo bee juu tumesema ni asali. Mwingine anasema anataka sabuni yake ionekane hiyo aloe vera yenyewe, the mimea. So mold inakuanga imechorwa hiyo nini, so tukiweka sabuni ikikauka tutoe, inatoka tu the aloe vera venye iko.
Sabuni zinapokauka zinafungwa na kusubiria kusafirishwa hadi kwa wateja walioagiza. Mbali ya sabuni, wanawake hawa wanatengeza pia mafuta ya kulainisha ngozi na sabuni ya maji ya kuogea. Mmea wa shubiri una mizizi mirefu iliyo na uwezo mkubwa wa kuhifadhi mchanga na kuzuia mmomonyoko wa udongo. Mizizi hiyo ina kina kirefu kinachoelekeza michirizi ya maji na kupunguza maji kusomba mchanga mvua inaponyesha. Faith Njogu ni mmoja wa wasimamizi wa mradi wa kituo cha Laikipia Permaculture na anasisitiza kuwa mazingira yamebadilika tangu waanze kupanda mmea wa shubiri.
Tunapopanda hizi aloe seedlings zinasaidia kutengeneza the land ama mashambani ama the landscape ya huko irudi green kama vile ilivyo kitambo, kwa sababu aloe vera na aloe secundiflora yenye tunatumia huku inasaidia kushika mchanga vizuri na inasaidia si ambayo inakauka wakati wa kiangazi, kwa vile hata kukiwa na kiangazi inaendelea kufanya area ikuwe green.
Sasa wakazi wa Laikipia Kaskazini wanamiliki vitalu vya mmea wa shubiri aina ya Aloe secundiflora karibu na makazi yao. Jackson Kontai ni meneja wa mawasiliano wa kituo cha Laikipia Permaculture na kwa tathmini yake mradi umepiga hatua.
Miaka 2 zilizopita kulikuwa na janga la njaa kabisa. Kwa hivyo ikakuwa challenge pia, ikakuwa shida pia kwa hawa communities kukuja pamoja, kwa sababu wametawanywa na hiyo janga la njaa. Wengine wameenda kutafutia mali nyasi, kutafutia mali maji. So ikakuwa challenge au kukuja pamoja kufanya ile kazi pamoja. Lakini saa hii imekuwa kidogo, hiyo changamoto imeisha kidogo kwa sababu tunaona mvua katika eneo la Laikipia.
Ili kuokoa muda, FAO ilizindua mradi wa dijitali unaonuia kuwapa sauti wanawake. Husna Mubarak ni mratibu wa mradi wa dijitali wa kumiliki ardhi na anasisitiza kuwa upo umuhimu wa kutenga ardhi.
Ukiangalia utapata nyingi ilikuwa imedhaminiwa ama imeshikiliwa kwa dhamana na serikali ya gatuzi, na hapa kumaanisha kuwa mipangilio na utumizi wake unakuwa mchache sana.
Na haujulikaniwi. So katika moja ambayo tutaweza kuitisha mwito mkubwa ni wa kuhakikisha kuwa hizi sehemu ambazo hazijasajiliwa, hususan sehemu za jamii, zimeweza kusajiliwa na kupea jamii kipaumbele waweze kulinda ardhi yao na kutumia ardhi yao kwa njia inayo stahiki na njia endelevu.
Kikundi yetu hatuna another tribe, ni jamii moja ambaye ni jamii ambaye mama hakuwa na semo, hakuwa na semi, ama huwezi sema hiki ni changu. No, everything in our families belong to men. Shamba, kila kitu. Hata anaweza sema hiyo kashamba umepanda kitchen garden yake. So through FAO tumekuja kupata haki. Juu hiyo sabuni nikiuza ni mimi tu ninajua ni nini nimeuza. Sasa hii naweza pata pesa ya kununua nguo kama hii.
Bidhaa hizi za kiasili zinawaongezea pato wakazi wa Laikipia Kaskazini na zinatengezwa na malighafi inayopatikana kwa urahisi. Thelma Mwadzaya, UNNews, Laikipia Kaskazini.
Ama hakika hujui kile unachoweza kufanya hadi pale shida itakapobisha hodi. Hongera sana wanawake wa Masai Kenya kwa kwenda na mabadiliko, na shukran sana Thelma Mwadzaya kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Mchambuzi wetu Dr. Josephat Gitonga kutoka Kenya, ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani, anatufafanulia maana ya methali chiriku hana hisani.
Chiriku hana hisani. Chiriku ni ndege mdogo mwenye kelele nyingi sana. Hupenda kusema sema. Ni dhahiri kuwa hana hisani au wema ama fadhila, kwa vile husema sema kila mahali na kwa yeyote yule. Huwapigia wengine kelele hata wakiwa kwa hali isiyostahili kelele. Hajali hali i vipi, yeye ni kupayuka payuka popote pale. Inatufunza kuwa mja au mtu wa kusema sema kila mahali na chochote kile hana wema. Husema sema huku ni kuhusu wengine au fitina na kutowapa watu amani kwa kuwagonganisha na kuwakosanisha. Hana heshima au adabu ya kuchagua aseme nini, aseme wapi na aseme kwa nani. Huyu ni msababishi vurugu, ni msengenyi, ni adui wa amani na mdaku, na akwepwe kama mshale. Asante.
Hakika lisilo na maana kwetu tuliache. Shukran sana Dr. Josephat Gitonga. Basi nami kufikia hapo natamatisha jarida letu kwa leo, lakini tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hiyo kesho Ijumaa utapata habari za Umoja Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube, tafuta HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa X vile vile ni HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka New York, Marekani.